Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tatu, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 9, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibu katika tafakari ya Injili hii tuliyoisikia hivi punde. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo kanisa limetuwekea somo la Injili linaloeleza juu ya upendo kwanza kwa Mungu ambaye ndiye muumba wa kila kitu, na pili kwa mpendwa jirani ambaye ndiye aliyechukua sura na mfano wa Mungu. Tunaalikwa kutafakari zaidi juu ya namna gani tunaweza kumpenda Mungu ambaye hatumuoni kwa macho ya nyama, yeye ambaye ndiyo kielelezo cha upendo halisi. Kwanza kwa kutuumba bila mastahili yetu, akatupa kila kitu ambacho aliona tunahitaji kutumia. Akatupa uhuru wa kuchagua mema na mabaya, na katika uhuru huo mwanadamu anaanguka dhambini, lakini kwa upendo wake Mungu hamwachi mwanadamu huyu apotee, bali kwa upendo anamtuma mwanaye wa pekee ili amkomboe, tena kwa mateso makali, kifo na ufufuko. Haya yote yanafanyika bila mastahili yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Kristo anamjibu mwandishi aliyeuliza katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza, na Yesu anamjibu ni amri ya mapendo. Tukumbuke kuwa wana wa Israeli walikuwa na amri 613 ambazo walipaswa kuzijua na kuzishika zote. Hivyo mwandishi huyu alitaka kufahamu ni amri ipi iliyo kuu, na Yesu anamjibu kuwa ni amri ya mapendo. Kwanza, kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini tunawezaje kumpenda Mungu ambaye hatumuoni, wakati huo huo tunachukia ndugu zetu tunaoishi nao? Ndiyo maana Kristo hakuishia hapo, bali aliendelea kwa kusema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndugu zangu katika Kristo, katika hali ya kawaida huwezi kuelewa kama mtu anakupenda au anakuchukia ukiwa katika hali ya furaha.
Mara nyingi upendo huonekana katika mateso na mahangaiko. Hapo ndipo unaweza kujua nani anakupenda kweli na kukutakia mema na nani anakuchukia. Ndugu zangu katika Kristo, kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufungua mioyo yetu, kusamehe na kuwajali wote ambao wanaishi katika shida mbalimbali katika maisha yao. Tuwatembelee wagonjwa, wafungwa, tuwatembelee na kuwaona wajane na yatima na wale wote wenye mahitaji maalum, kwa sababu kwa kuwajali kwetu watapata furaha, furaha ambayo itawafanya waone kuwa Mungu anawapenda, kwa sababu mara zote tunamwona Mungu kupitia wenzetu. Hata Kristo mwenyewe alijitoa sadaka ili sisi sote tuweze kuishi katika hali ya neema, furaha na amani, na mwisho mwishoni tufike mbinguni tutakako furahi pamoja na watakatifu tukimtukuza Mungu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea